Akaweka bia moja tu, akatuambia kila mtu aoge yale maji. Tuliingia kwenye kichaka, ilikuwa ni mtu likubwa, lakini ana jicho moja kama tochi. Tukapiga magoti, tukapiga magoti. Baada ya kupiga magoti kwamba karibu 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 karibu.
Karibu karibu.
We bow down and worship you.
Jina lako nani? Saidi. Saidi ni mwenyeji wa Tabata.
Tabata.
Ndio wenyeji wako kuzaliwa.
Ndio nakaa huko. Kuzaliwa nimezaliwa mama Msoma, baba Zanzibar. Dar es Salaam.
Kwa hiyo ni mwenyeji wa wapi? Hauna original.
Nimezaliwa Dar es Salaam hapa Kinondoni.
Kinondoni. Baba ni mtu wa wapi?
Zanzibar.
Zanzibar. Ni Mpemba.
Eh,
Ha?
ndio.
Wakati tunapoomba hapa kwa roho, kupambana na roho za mauti, kuna mtu tunamuona anakuja hapa, na huyu mtu anaitwa Adamu.
Kweli, ni kweli.
Adamu. Huyu Adamu anasema yeye ni mganga, na anasema wewe ni mganga mwenzake, umemkimbia. Anasema umekuja kufanya nini huku kanisani? Huku sio kwako, rudi mkafanye kazi mnazofanya naye.
Mimi si mganga.
Eh?
Mimi si mganga, ila alitaka kunifundisha uganga.
Sasa wewe ukishakuwa jamani, ukishakuwa mwanafunzi wa chuo cha kinabii wewe ni nani? Ukiwa mwanafunzi wa mganga ni mganga. Mimi anavyoniambia anasema wewe ni mganga mwenzake, umetoroka. Jamani, vitu vinafurahisha. Kwa hiyo alikufundisha kazi za uganga.
Mimi nilikwenda kwake, niliambiwa niingie na shangazi yake, lakini sikuwa interested na kuingia. Ila baada ya kumuona, naitwa Said Ezekiel.
Wewe unaitwa nani? Saidi
Ezekiel Isa.
Ezekiel Isa.
Ezekiel ni jina la babu yake na mama, alinipa hilo jina.
Babu yake, ila baba ndo anaitwa Isa.
Isa, baba ni Muislamu, mama ni Mkristo. Kwa hiyo nililelewa kwa upande wa mama.
Wewe ulilelewa kwa upande wa mama, ukaona jina la Kiislamu, lakini ukalelewa Kikristo. Eh?
Mama akanipa jina akaniambia utaitwa Ezekiel.
Kwenye upande wa baba yako kuna mambo ya mikoba hiyo ya uganga na nini.
Ndio.
Alichokiona huyu mganga ulipoenda kwake ni kwamba si ulienda wewe ulikuwa unafanya kama ni kazi, ni biashara, ni nini?
Nilikuwa nafanya biashara.
Ulikuwa unafanya biashara. Wewe ulienda kama akusaidie.
Mimi nilienda kwa mambo ya usanii, kazi zangu za kiusanii anisaidie.
Akusaidie. Wewe ni msanii. Msanii wa nini?
Nyimbo.
Wa nyimbo. Bongo Flava ni nini?
Nyimbo tu za kitaifa.
Bongo bolingo
Za kitaifa tu, za Tanzania, za kitamaduni.
za kienyeji, ngoma.
Nyimbo tu za kuisifu nchi.
Eh?
Nyimbo tu za kuisifu nchi.
Kuisifu nchi. Kwa hiyo ukaenda kule kama akusaidie ili uweze kuwa star mkubwa kwenye kuisifu nchi.
Nyimbo za
Sasa ulipofika kule na yeye akakuingiza kwenye mkoba wa uganga, ukaanza kumsaidia kazi za uganga.
Aliniambia
Kwa hiyo alipokuwa alikuwa anakutuma tu, au kuna wakati pia na wewe ulikuwa unafanya mwenyewe?
alikuwa ananituma tu. Sasa alipokuwa ananituma tu, mara nyingi wakati ananituma mimi nilikuwa najiuliza ndani ya moyo wangu kwamba nitaendeleaje kutumwa hii kazi? Mimi nia yangu sio hiki nilichokijia huku, na nikamwambia. Lakini kuna tabia fulani alizokuwa anazifanya za kuwa na wanawake mbalimbali, alikuwa yuko interested sana mimi nakunywa pombe na kutukana watu na kuwatishia yeye ni Yesu hana uwezo zaidi yake. Ilinikera sana moyoni mwangu. Dakika ya mwisho niliamua kuondoka, nikamwambia haiwezekani. Mwisho wa siku tulikwenda baa kunywa.
Katika
Na wewe mwenyewe ukawa mlevi moja wapo.
Nilikuwa sinywi hapo zamani, lakini alinifundisha kunywa.
Sasa mimi napokueleza sasa hivi tunataka kumnyang'anya nyota zako akurudishie kwa sababu amebaki nazo.
Yes. Amen.
Na hapa ni mtu mwenye kiburi, kwa sababu amekuja hapa tunaona anasema nilishamwahidi hawezi kufanikiwa popote anakoenda.
Ni kweli alisema hayo.
Aliwahi kuambia neno hilo kwa kinywa hivi?
Aliwahi kuniambia ndio.
Yes, ukajibizana ulipoamua kuondoka kwenye kazi zake zile za kwamba hutafanikiwa
Karibu sana. Dakika ya mwisho niliwahi kumpeleka dada yangu, alikuwa anaumwa kifafa, kwa nia yangu kwamba atamponyesha kifafa. Naona nikatoa pesa nikampa.
tena. Wewe ukiwa umeshakuwa mganga hapo hapo tena ukamlipa tena.
Nikampa pesa. Nikampa kama shilingi 75,000, alafu nikawa natoa na huduma ya vyakula pale nyumbani. Basi kwa sababu nilikuwa na maangaliza hivyo hivyo, nikawa nimaliza kwa sababu nilikuwa namuonea huruma yule dada.
Kwa nini alikwambia kwamba hautafanikiwa kwa chochote?
Aliniambia sitafanikiwa kwa sababu mambo yake makubwa sana. Alishanipeleka kwenye mti mkubwa na nilishaviona vitu vikubwa ambavyo siwezi kuviongea, ni vitu vikubwa ambavyo havionekani kwa macho ya kibinadamu. Mimi nishaviona
Alikupeleka kwenye miti zake, sasa kule kwenye kazi zake, mibuyu,
kwenye miti mikubwa.
miti mikubwa, ni baharini au ni wapi?
Na ni maporini.
Porini, kwenye miti mikubwa. Ukaenda naye kule.
Nikaenda naye kule.
Baada ya kufika ulikuwa unaona nini?
Tulikuwa kama mimi mwanaume nilikuwa peke yangu, wanawake walikuwa watatu.
Au wanawake walikuwa ni wanawake zake au na wenyewe walikuwa kwenye hizo kazi?
Wanawake hao walikuwa wamekuja kutibiwa.
Na wenyewe walikuwa wamekuja kutibiwa. Ndio mkaenda nao kwenye hiyo miti.
Kaenda nao kwenye hiyo miti.
Ehe, mliona nini kwenye hiyo miti?
Naomba Mungu anisaidie sana.
Hata hapo sasa hivi amekusaidia na yuko hapa ndiye atakupatia maelekezo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Uliona nini kwenye ile miti?
Tuliitwa mmoja mmoja.
Yeye ndo aliwaita huyo mganga. Ukaona nini kwenye ile miti?
Tulipiga magoti, tukapiga magoti, tukapiga magoti. Baada ya kupiga magoti tukapiga makofi. Ikatokea kitu cha muujiza. Ikatokea jini.
Jini.
Jini
Kwenye ule mti.
ilikuja.
Lilikuja kupitia ule mti.
Hapana, alituambia kwanza tubandike mikono yetu kwenye ule mti.
Kama ishara ya kubandika huku umepiga magoti.
Kubandika. Huko tumepiga magoti, akasema nembo zenu zote ziko hapa.
Kwamba nembo zenu zote saini mmesha saini.
Nimesha saini hapa.
Unaona zile saini za vidole ambazo zinaitwa nini? Fingerprint.
Amen.
Wakasaini kwenye ule mti. Akasema nembo zenu zote zimeshaingia hapa.
Akasema kwamba hakuna mtu atakayeweza kufanya ujinga pasipo mimi kumuidhinisha. Hakuna mtu atakayeweza kujifanya mjanja. Akasema mimi naweza kucheza na akili ya kila mtu katika dunia hii. Basi baada ya kufanya hivyo, mimi nikawepo pale.
Mlivyoweka ile mikono nini kilifata?
Baada ya kuweka mkono akatuambia tukapiga magoti, tukawa tumejipanga, tumevaa nguo nyeusi.
Amewavalisha nguo nyeusi.
Nyeusi kama wachawi.
Wachawi. Usio hizi sema tulikuwa wachawi. Unajua ongea tu. Hebu endelea.
Basi baada ya kupiga magoti pale, kwa kweli tuliimba nyimbo kwamba karibu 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 karibu.
Karibu karibu.
Kwa kweli alikuja huyo tulikuwa tunamkaribisha. Mimi nilikuwa
Mbona kuna watu wanakasirika hizi stories zinavyoendelea, wanahusika vipi na haya mambo? Hebu geukia jirani waambie maana yake ni nini unavyoonekana. Hebu endelea.
baada ya kufanya hivyo, mimi niliona kitu cha ajabu, kama mtu amevaa nguo jeupe sana, amejificha macho, lakini ana jicho moja kama tochi.
Karibu karibu. Jicho moja tu kama tochi.
Kaja, alipokuja, alipotuona tumekaa karibu na ile njia panda, akapita pembeni.
Akapita pembeni.
Yeye mwenyewe huyo Adamu hakuwa hapo, alikuwa ameenda kumsaka ili atokee. Baadaye akaja akatuambia, huyo mtu huyu, kuna kitu umekiona, tukakiona, ambia tumekiona.
Kwa hiyo aliwaacha akatoka, alafu baadaye ndo akaja huyo mtu sasa mwenye jicho moja kama tochi. Hamkuogopa?
Wengine waliogopa sana, lakini mimi sikuwa na roho ya kuogopa.
Kwa sababu ulijijua na wewe umeshakuwa Mwanachama na yule jamaa.
Hapana, sio mwanachama, lakini sikuwa tu mimi na roho fulani ya ujasiri tu. Sikuweza kuogopa. Basi baada ya kuwa tumemaliza pale, mimi naongea kitu ambacho ni cha ukweli mbele ya Mungu.
Endelea tu, wala usiwe na wasiwasi, na Mungu yuko hapa anakusikia.
Baada ya kuwa tumeshamkaribisha Adamu akasema, hamjakiona hicho kitu hapa? Kiona wenzake wakasema kweli amekiona, lakini kiko wapi? Kiliingia kwenye kichaka, kilikuwa ni mtu likubwa, lakini liliingia kwenye kichaka likakaa kama kitu kadogo.
Kwa hiyo lilivyokuja lilikuja lijitu likubwa. Kwa hiyo alipoingia kwenye kichaka mkamuona, akabadilika akawa kitu kidogo.
Akawa kitu kidogo. Sasa baadaye akalifukula, akaliambia haya, akamwambia kile alikasirika Adamu, kwa nini nimekiona hichi kitu kimetokea huku? Asema mimi nitaka kitokee huku. Kwa nini nimekasirika kitokee huku? Basi akatuambia hebu nendeni kule, kaeni kule mbali, nitaita moja moja. Wakati naenda ndio mimi niligeuka. Nikaona kile kitu kama vile hakina miguu wala chochote, kama vile kinaweweseka tu. Kikaenda mpaka kwenye ule mti.
Kiko hewani hewani.
Kiko hewani. Kikaenda mpaka
Kikatoka pale pale, kikaenda kwenye ule mti.
ule mti ambao tulikuweka sign zetu.
Mlikoweka saini zenu pale.
Tulipofika pale, kile kitu kikakaa pale kama kimeegesha. Kwa hivyo kila mmoja katika wale aliwaita. Alimuita dada mmoja ambaye ni mwalimu. Samahani kwa kusema huyu mwalimu ni mwalimu wa shule ya msingi sehemu fulani.
Usimtaje, usimtaje.
Sehemu fulani ni mwalimu mkuu. Yeye alienda kupata cheo cha heshima kwa huyo mwalimu mganga.
Mama Maige, kuna nini?
Basi
Kuna tatizo? Nikafikiri labda kuna kitu hapa. Aendelee.
baada ya kwenda kupata hicho cheo, yule mwalimu alikuwa namba 1 kuitwa. Akaitwa, mimi nikawa namba 2. Mwingine kuna dada mmoja akawa namba 3.
Hiki kitu kiliingia kwenye mti, kikakaa kwenye ule mti mlioweka saini.
Akili kiliingia kama kimeuegamia mti namna hii, afu kimefanya hivi. Kwa hivyo kila mmoja aliitwa pale. Baada ya kuitwa akaambiwa fulani fulani njoo. Mimi siwezi kusema, kila mmoja ilikuwa ni siri yake kwamba ataambiwa nini na hicho kitu. Mimi nilipofika zamu yangu niliitwa, nikaambiwa piga magoti na hicho kitu.
Na hicho kitu huyo mtu.
Huyo Adamu alichukua bia moja akaiweka kwenye maji, haikwenda na ndoo, akasema hicho kitu kinakunywa pombe. Akaweka bia moja tu, akatuambia kila mtu aoge yale maji. Tukaoga yale maji, na kweli ndivyo ilivyoendelea.
Alikuja na bia. Bia gani?
Ilikuwa ni bia yoyote atakayechukua balini. Naona balini alichukua pale, mambo yakaenda namna hiyo.
Akachanganya kwenye maji. Ndio asema muoge sasa.
Tuoge. Kila mmoja alioga yale maji. Mimi nilioga kidogo nikanyamaza, lakini wenzangu walioga kusema maji ni matamu sana kwa kuoga. Lakini mimi sikuangalia kama ni matamu au vipi, nilioga tu haraka haraka. Nikawa natetemeka sana kwa baridi la kule msituni. Basi baadaye nikawa nalaumu, nasema Mungu, maisha haya kama unatafuta vitu fulani kwa ajili kitu, kwa nini nataabika namna hiyo? Nikasema Mungu nisamehe sana. Lakini nikawa nimejenga hofu kwa yule mganga kwamba nikifanya yote atanidhuru. Naona
Hawezi kukudhuru kwa kitu chochote.
Yes.
Yesu ametuoa. Hebu sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Nyosha mikono yako, sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Sema roho ya uganga inayonifuatilia mahali popote, sema kila agano, sema kila mkataba niliyoingilia na waganga misituni, maporini, milimani,
Roho ya uganga inayonifuatilia mahali popote, kila agano, kila mkataba niliyoingilia na waganga misituni, maporini, milimani,